Miaka 5 inayokuja serikali ya CCM imepanga kufanya nini kwa Kondoa? Imepanga kufanya nini wapi? Hicho ndicho tunachotaka tujielekeze nacho sasa, baada ya mbunge kueleza vizuri sana mambo ya miaka 5 iliyopita. La kwanza tumesema ndani ya miaka 5 inayokuja tumedhamiria kuimarisha na kuiboresha zaidi hospitali yetu ya wilaya. Tunataka hospitali yetu ya wilaya iwe na uwezo wa kutoa matibabu kwa magonjwa makubwa yanayotibiwa katika hospitali kubwa kubwa, yote yaweze kutibiwa hapa hapa Kondoa. Hapo vipi? Lakini vile vile ndani ya miaka 4 tunakwenda kuongeza vituo vipya vya kisasa 4 Kondoa. Lakini pia ndani ya miaka 5 inayokuja tunakwenda kujenga zahanati mpya 5 Kondoa. Lakini vile vile tunakwenda kujenga nyumba za watumishi wa kada ya afya 13. Kwenye eneo la elimu tumedhamiria katika miaka 5 inayokuja, kwanza, elimu ya bure kwa watoto wetu itaendelea kutolewa kutoka shule za awali mpaka kidato cha 6, ili watoto wetu wote wawe na haki ya kusoma, wawe na haki ya kusoma. Lakini vile vile kutokana na idadi ya wanakondoa kuendelea kuongezeka, tumesema katika miaka 5 ijayo watoto wetu wasibanane. Tutaongeza mpya za msingi 5, tutaongeza shule mpya za sekondari 4, tutaongeza madarasa mapya 141, lakini pia tutaongeza nyumba za walimu 36. Ili mabingwa na madaktari kama Dr. Kijaji wawe wengi zaidi, tutaongeza maabara 15. Maabara ngapi? Lakini pia tutajenga mabweni mapya 13. Lakini vile vile kwenye shule zetu za msingi na sekondari, ili watoto wasipate tabu kwenda kutafuta maji, kwenye shule za msingi tunakwenda kujenga visima virefu 10 na shule za sekondari visima virefu 11. CCM oye!